Shalom. Kwa majina naitwa Inid Abraham. Namshukuru Mungu kwenye mkesha wa leo nimepata unabii, nimesimama kuthibitisha, to confirm the prophecy ambayo baba amenipa, my father in the Lord Prophet Sanga. Ameniambia Mungu amesema naye kuhusiana na kile ambacho kinanisumbua mimi.
Inidi, stand up. God loves you so much.
Amen.
But God is speaking to me right now. Naongea na mimi saizi nikwambie kwamba sio kwa mapenzi yako bali kwa mapenzi yake kaliamuru jambo hili.
Amen.
So kuna time inakufanya inakusumbua.
It's true. It's true.
Eh?
It is 100% true.
Anasema mwambie kwa nini limsumbua jambo hili wakati mimi ndiye niliyemuita? Kwani yeye anaabudu wanadamu au ananiabudu mimi?
It's true, Dad.
Inakusumbua.
It's true.
Inakusumbua sana hata ukilala sometimes, yani unafikiria yani, why this thing happening?
It is very true.
Mungu ananiambia kwamba usifikirie. Linakunyima raha, yani kifupi. Linakunyima raha, yani unajiona kama yani nimeonekanaje au nimeonekana kama hivi, nimeonekana kama hivi. Yani kuna vitu vingi vinani, umeelewa? Kwa sababu ya a lot, niliona a lot of plan, niliona mipango mingi sana ilikuwa ikipangwa katika kikundi, sawa?
Yes, Dad.
Mlipanga mipango mingi sana.
Yes, Dad.
Mlikuwa mmewrite fund together. A lot of things.
Yes, Dad. Yes, Dad.
Mlipanga kuinvest vitu vingi sana kwenye hii mpango ambao unaipanga ya hii huduma.
Yes, Dad. Yes, Dad.
Sawa?
Yes, Dad.
Sana. Lakini pia niliona wewe ni mshawishi mkubwa sana kwa kuweza kuwa invite watu na kuwatia watu moyo.
It's true, Dad.
Eh?
It is very true.
Nilikuwa na wewe mshawishi mkubwa sana sana sana.
It is very true.
Hata katika kuandaa nilikuwa na wewe ukiwa kipaumbele sana kuandaa nini ibada nini na vitu kama hivyo hapo.
Ni kweli, Dad.
Eh?
Ni kweli, Dad.
Okay. Hadi ratiba za mifungo, si kufunga nini, kuombea vitu fulani. Kulikuwa watu sana ratiba za kufunga. Sana, tibu tufunge tuombee hichi.
Ni kweli, baba.
Tufunge tuombee hichi.
Ni kweli, baba.
Lakini Mungu mwenyewe amekutoa.
Amen.
Kwa sababu alijua njia mnayoiendea ni upotevu, sio njia nzuri.
Amen.
Kwa amekutoa.
Amen.
Kutoa amekutoa kwa sababu ya kiu uliyokuwa nayo ya kutafuta kweli ya Mungu.
Amen.
Kwa ameniambia nikwambie kwamba hilo swali lisikusumbue tena moyoni mwako. Kwa maana linapoendelea kusumbua linamnyima yeye raha, anashindwa kujitukuza ndani yako.
Asante baba. Asante baba.
Umeelewa?
Ndio baba.
So don't do it again. Sawa?
Sawa baba.
Just release and leave it to Christ Jesus. Sawa?
Asante baba.
He is everything to you. Sawa?
Amen.
And they will see your star shining.
Amen. Thank you, Jesus.
They will see your star shining.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
They will see your star shining.
Asante Yesu.
Because Christ Jesus is your Lord.
Amen.
Christ Jesus.
Amen. Thank you, Jesus.
Christ Jesus ambaye ndio Emmanuel, ndio Mungu wako.
Amen. Amen. Amen.
Don't worry about it.
Amen.
Clap your hand to Jesus.
Thank you, Jesus.
Kitu baba alichoniambia ni kitu cha kweli, kwa sababu kitu alichoniambia babangu wa kiroho lazima awe ni Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa linakuwa on na off kwangu. Kwa hiyo nimetoka kwenye huduma ambayo nilikuwa nimepanga, tumeanza huduma mimi na rafiki zangu na wenzangu. Na kweli kile alichokisema baba ni kweli kwamba tulikuwa tumepanga mambo mengi, kusafiri maeneo mbalimbali, kuzunguka ndani na nje ya nchi. Nilikuwa nimepanga mambo mengi pamoja na wale wenzangu ambao tulikuwa tumeanza huduma. Lakini Mungu kwa vile ana upendo na yeye ndo anaijua kesho yetu, ameniambia nitulie, niangalie, niwe makini na hapa aliponileta, kwa sababu ninapokuwa na mashaka na wasiwasi inamzuia yeye Mungu kujitukuza kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu kwamba amemtumia babangu wa kiroho kusema kile ambacho kinanisumbua, ambacho kimenifungua. Ninaamini kuanzia leo nitakuwa huru zaidi na kukubali kile ambacho baba amefanya, ili yeye mwenyewe ajitukuze kama alivyofanya kwa ajili ya utukufu wake. Amen.